Kama nilivyosema nikiwa mbele ya Mheshimiwa Rais kwamba kupata nafasi ya kusimama mbele ya Mheshimiwa Rais sidhani kama nitaipata tena, ndio maana ilibidi niseme yale niliyosema. Mkuu wa mkoa, kwa heshima kubwa uliotupa ninakushukuru sana. Wewe umekuwa rafiki yangu pia, na ndio maana nilipoamua kuwa na kikao na viongozi wa dini ukaniomba na mimi niwepo tu nishiriki, lakini nashukuru kwa heshima ulionipa ya kutaka kusema kidogo. Wengine hawawezi kujua kwa nini mkuu wa mkoa anahitaji sana maombi kutoka kwetu. Nyie wengi hapa ni watumishi wa Mungu, mnafahamu kama kuna kibarua kigumu kilichopo hapa duniani ni kuongoza viumbe wanaitwa binadamu. Hawa viumbe, mimi nikiwa nafundisha huko nasema kama kuna viumbe aliowaumba Mungu, viumbe pasua kichwa, ni viumbe wanaitwa binadamu. Wewe angalia tu Mungu mwenyewe aliyewaumba. Wale mnaosoma Biblia, kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa 6 mstari wa 6, unamshangaa Mungu. Kwanza ukianza kule mwanzoni mstari ule mlango ule wa kwanza mstari wa 31, Mungu anajisifia kwa uumbaji wake. Anasema, tazama kila alichokifanya ni chema sana, pamoja kiwa na binadamu humo ndani. Lakini anakuja kwenye mlango wa 6 mstari wa 6, Mungu yule yule aliyejisifia anasema, nagairi kwa nini nilimuumba mwanadamu. Halafu anasema akahuzunika moyo. Hasa fikiria kama Mungu aliyewaumba anapata tabu na viumbe hawa. Hivi wewe unafikiri kitakuwa kitu rahisi kuongoza viumbe hawa? Ndio maana siku zote nasemaga wachungaji na watumishi wengine wa madhehebu mbalimbali, ukiongoza viumbe hawa mwaka mzima, kama kuna kanisa lina fungu wakutoe out, ukapumzike angalau kwenye hoteli kubwa wiki mbili tatu, wewe na mke wako, angalau refresh mind, kwa sababu kuongoza viumbe wanaitwa binadamu ni pasua kichwa. Sasa kama Mungu aliyewaumba anapata tabu nao, sasa hivi wewe unafikiri kitakuwa kitu rahisi kuongoza hao viumbe? Kwa hiyo ndio maana viongozi wa dini hapa mnanielewa jinsi unavyoisoma namba kuongoza hawa. Hasa kama kiongozi wa dini unaongoza watu wanashika Biblia, wanaomba, wanaabudu, wanafanya kila kitu, unapata tabu nao. Hebu imagine rais anapataje tabu kuongoza mchanganyiko huo? Ndio maana siku ile nilipoongea na rais, wakati namshukuru kwa kazi kubwa aliyoifanya kwenye nchi yetu, kwa sababu sisi wengine ni wahubiri tunazunguka nchi nzima. Tulikuwa tunapata tabu sana huko nyuma kwa mambo ya barabara. Sehemu zingine unafika mpaka yanaonekana meno peke yake, yaani kwamba huyu ni mhubiri mpaka watu wanakushangaa, mpaka ukaoge ndio wanajua ni yeye kwa sababu ya zile barabara. Lakini sasa tumeona zimejengwa malami, unaenda kila kona, wamejitahidi kuunganisha mikoa na mikoa. Kuna kipande tu, vipande viwili tu ambavyo vimebaki mheshimiwa, na tunaamini rais wetu atamalizia hiki cha kutoka Chunya kwenda mpaka Tabora kuunganisha Singida, na kutoka pale Mpanda kuunganisha mpaka kule Uvinza. Tunaamini kabisa na kuna kipande cha mbuga za wanyama hapo wakisha tumalizia hayo. Kwa hiyo nikasema jamani, amefanya kazi kubwa. Ile kumshukuru tu rais, nilipotoka nilipokutana na message za watu wananiambia, ulianzaje kumshukuru rais? Sasa wanasema ule ni wajibu wake bwana, unaanza. Nikagundua hawa ndio wenye tabia mpaka nyumbani kwao, mke wake akipika chakula hana uwezo wa kushukuru, eti hii kwa sababu ni kazi yake. Yaani mtu afanye jambo jema ushindwe kumshukuru kweli. Nikamwambia usiniunganishie maadui zako.
Makofi jamani, makofi.
Unajua ulimwengu huu kuna watu wa ajabu sana, anatamani maadui zake wawe maadui zako na wewe, yaani anakuongezea maadui ambao hawakuhusu wewe. Nikasema mimi rais sina uadui naye, wala sina shida naye, amefanya mambo makubwa, lazima tumshukuru. Wakati mwingine tu tunaona aibu, mtu akifanya vizuri sema asante, lakini mimi sikupata tabu kwa sababu naelewa viumbe wanaoitwa binadamu. Hawa ni viumbe shida. Wewe angalia tu serikali yetu ili hao viumbe wakae sawa, Imeandaa polisi, imeandaa mgambo, imeandaa FFU, imeandaa polisi, imeandaa mahakama, imeandaa vitu mbalimbali. Vyote hivyo vimunyoshe kiumbe anaitwa binadamu. Imeweza. Inaenda kuisoma namba. Wametuchora michoro barabarani kumsaidia kiumbe. We kiumbe, hapo uende spidi 30, hapo uende 50, hapa mahali wameandika 50, kiumbe anaenda 120. Wanampiga na tochi kiumbe asikii. Yaani huyu kiumbe kumuongoza ni kazi. Ndio maana watumishi, unapoingia kwenye maombi hakikisha wakumbuka viongozi wetu. Wana kazi ngumu. Wana kazi ngumu ya kuongoza viumbe, kwa sababu mwenye nao mwenyewe anateseka nao, Mungu mwenyewe. Hasa hawa wataweza kweli peke yao bila maombi yetu? Fikiria, ningetoa mfano mmoja sio mzuri sana. Kama mwenye ng'ombe anamkamua ng'ombe wake kwa kufunga miguu, huyo ng'ombe anayemlisha majani, pumba, mashudu, anamkamua kwa kufunga miguu. Hivi wewe jirani aliyekuomba msaidie kumkamulia, unafikiri itabidi mkamue kama sio kufunga ya mbele, kufunga ya nyuma, kufunga mapembe? Maana mwenye nao tu anateseka naye. Yaani kama mwenye mbwa anaingia nyumbani kwake kwa tahadhari, mpita njia, kwamba kama Mungu anateseka na viumbe aliowaumba, wewe aliyekuomba umsaidie kuchunga, wewe aliyekuomba umsaidie kuongoza, wewe aliyekuomba umsimamie, unafikiri itakuwa kitu rahisi? Kwa wakati mwingine mkuu wa mkoa mna kazi nzito, na nashukuru tuna jeshi letu liko imara. Saluti kwenu, kwa sababu mimi sijasomea jeshi, siruhusiwi kupiga hii, lakini saluti kwenu kwa sababu kazi mliyoifanya ni njema. Mkoa wetu wa Mbeya wote tunafahamu jinsi tulivyokuwa ovyo huko nyuma, mmeweka sawa. Sasa hivi hata tukisahau kufunga milango tunakuta mambo yako sawa. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kazi mnayoifanya, tutazidi kuwaombea na mkuu wa mkoa tutazidi kukuombea na rais wetu tuendelee kumwombea kwa sababu ana kazi kubwa. Siku moja nikasema kama ningepata nafasi ya pili kuonana naye, ningemwambia mheshimiwa, fanya yale yaliyo kwenye maono yako ili ukimaliza ukapumzike Chato. Ukifikiri utafanya jambo jema viumbe hawa wakupongeze, umechelewa. Hawa viumbe ni viumbe ambao fanya chochote kilicho chema hawatakushukuru. Usikumbuka huko nyuma watu walikuwa wanasema jamani, nchi yetu inatia aibu, haina ndege, haina nini. Mheshimiwa akasema ngoja nikalete. Kaleta ndege zinapishana huko juu kama kumbi kumbi. Wamegeuka tena wale wale wanasema aliyekutuma kununua nani? Yaani wale wale waliosema hatuna leo zimeletwa, wanampiga tena. Watu walikuwa wananung'unika huko nyuma, jamani, shule kusoma ni shida, serikali tusaidieni. Mheshimiwa akasikia akasema sasa kutoka darasa la kwanza chekechea na la kwanza mpaka form 4 watu wasome bure. Wale wale wamegeuka wanasema bure bure, ni kweli pana elimu hapo tena kama bure. Viumbe hawa, hebu mwangalie jirani yako, mwambie kuishi na wewe kiumbe unahitaji tekniki. Nakushukuru sana mheshimiwa kwa heshima.
Jamani, makofi mengi.